Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shahru Ramadan huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayyamuhu afdalul ayyam wa layalihi afdalul layali wa sa'atuhu afdalus sa'at. Ayuha al-ikhwa al-kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, atukubalie amali zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa katika siku ya 27, mwezi 27, tunaelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama basi tulighafilika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fursa bado ipo, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yafuatayo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma rzuqni fihi fadla lailatil qadr wa sayyir umuri fihi min al-usri ila al-yusri waqbal ma'adhiri wa hutta anni adh-dhunuba wal wizr ya raufan biibadihi as-salihin. Maneno haya unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika haya tuliyo yasoma hapa. E Mwenyezi Mungu, urzuqni fihi fadla lailatil qadri, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku ndani ya mwezi huu wa Ramadhan fadla lailatil qadri, fadhila za usiku wa Lailatul Qadri. Ndugu zangu, katika moja ya fadhila ambazo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni fadhila za kuweza kudiriki usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku ambao una fadhila nyingi, usiku ambao ni khairum min alfi shahr, ni bora zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie fadhila za usiku huu wa Lailatul Qadr. Wasayyir umuri, Allahumma ya Rabbi wasayyir umuri fihi min al-usri ila al-yusri. Ya Rabbi, yafanye mambo yangu fihi, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, min al-usri ila al-yusri, yatoke katika ugumu kwenda katika wepesi. Yale mambo yaliyokuwa ni magumu, na mambo ni magumu, na mambo yananitatiza, na mambo siyawezi, ni mazito, basi ya Rabbi yafanye kuwa ni mepesi, basi ya Rabbi yafanye kuwa ni mazuri. Waqbal maadhiri, lakini ya Rabbi Mola wangu nikubalie nyudhuru zangu katika yale mambo ambayo ya Rabbi na udhuru nayo siyawezi, siwezi kuyastahamili. Ya Rabbi, basi na kuomba unikubalie nyudhuru zangu. Wahutta anni adh-dhunub, ya Rabbi nifutie madhambi na makosa mengine na maasi mengine, ya Rabbi na kuomba unifutie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ya raufan biibadihi salihin, ewe mpole, ewe mwenye huruma, biibadihi salihin, kwa waja wake waliokuwa wema. Ya Rabbi na kuomba unijalie niwe miongoni mwa waja wako waliokuwa wema. Haya maneno ni maneno mazito na ni dua nzito. Kwa hiyo tunapaswa kumlilia Mwenyezi Mungu, kumsemesha Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, siku ya 27, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali dua. Taqabbalallahu siyamakum wa ta'atakum walhamdulillahi rabbil alamin.